إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب اشرح لي، رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya siku ya leo katika darsa letu baada ya kufufuliwa. Na leo insha Allah tutaanza kuzungumza pepo na mambo yaliyofungamana na pepo. Tumezungumza moto na mambo yaliyofungamana na moto, na zilizobakia insha Allah ni sifa za pepo. Mwenyezi Mungu atutie peponi insha Allah. Haina maana kwamba tumeumaliza kuueleza moto, la. Yale tuliyoyazungumza kwa muda wa siku 7 kuhusu moto ni machache sana katika mengi yaliyofungamana na moto. Pepo, ndugu zangu watukufu Waislamu, ndiyo nyumba ambayo kila mmoja wetu yuitamani, kila mmoja wetu yuiota. Hata asiyekuwa na amali mzuri pia na yeye ndoto yake ni siku moja aingie peponi. Pepo ambayo ina majina mengi kama tulivyozungumza katika majina ya moto, na pepo nayo ina majina mengi. Miongoni mwa majina ya pepo, na kila jina limethubutu ndani ya Al-Qur'anul Karim, miongoni mwa majina ya pepo ni Darus Salam, ni nyumba ya amani.
Watakaoingia ndani ya nyumba hii watakuwa katika amani. Miongoni mwa majina ya pepo ni Darul Khuldi, ni nyumba ya kuketi milele. Watakaoingia ndani ya nyumba hii watakuwa ni watu wa kuishi milele. Miongoni mwa majina yake ni Darul Muqamati, ni nyumba ya kuishi. Al-Muqama ni nyumba ya kuishi ambayo huguri, ndio nyumba yako huguri tena wewe, yaitwa Darul Muqama. Na watu wakiingia peponi, pepo itakuwa ni Darul Muqamati kwa wao, ni nyumba ya kuishi milele, hawaguri nyumba kama ile. Miongoni mwa majina ya pepo ni Jannatul Ma'wa, ni nyumba ya ni bustani la mashukio, kwa sababu watu watashukia ndani ya nyumba kama ile. Jannatu Adnin ni katika majina yake. Darul Hayawani ni katika majina yake. Alfirdaus ni katika majina yake. Jannatun Naim ni katika majina yake. Almaqamul Amin, Almaqamul Amin ni katika majina yake. Maq'adu sidqin inda malikin muqtadir. Miongoni mwa majina ya pepo ni maq'adu sidqin, ni makazi ya ukweli, inda malikin muqtadir, mbele ya mfalme mwenye kuweza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mwenyezi Mungu yuasema katika alhadithu alqudsi, a'dadtu li'ibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimewaandalia waja wangu wema ma la aynun ra'at, kitu ambacho jicho la mwanadamu halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia starehe zilizoko ndani ya pepo, wala khatara ala qalbi bashar, wala hayajapita katika mawazo ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza maneno haya, asema ameandalia pepo, ndani ya pepo ameandaa mambo ambayo la ainun ra'at, jicho halijaona, namna utakavyoona majumba mazuri, mashamba mazuri, wanawake wazuri, matunda mazuri, miti mizuri, namna utakavyoona uzuri wote, lakini bado hujaona ukilinganisha na namna Mwenyezi Mungu alivyoandaa peponi. Namna utakavyosikia kuhusu vitu vizuri. Leo mtu akikwambia kwamba kuna maeneo majumba yake ni mazuri, yako sampuli fulani, akikusifia matunda ya sehemu, hajakusifia robo ya starehe zilizoko ndani ya pepo. Namna utakavyowaza, wala khatara ala qalbi bashar, namna utakavyowaza, keti uwaze kwamba starehe nzuri ni namna gani, pepo, nyumba nzuri iwe namna gani, gari nzuri iwe namna gani, bado hujawaza starehe zilizoko ndani ya pepo. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika suratu Sajda, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Nafsi hazijui kile ambacho Mwenyezi Mungu ameziandalia nafsi hizi, min qurrati a'yun, kutokana na kitulizo cha jicho. Manake Mwenyezi Mungu ameandaa mambo mengi ambayo atakayeingia peponi ataridhika na mambo kama yale, lakini mambo hayo ni jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale mazuri ambayo walikuwa wakiyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwapiga mfano wa starehe za peponi na adhabu za motoni katika hadithi. Mtume asema ataletwa mtu ambaye hapa duniani alikuwa ana starehe nyingi, kila starehe muulize yeye. Yule bwana ni mtu wa motoni, ataletwa. Mtume asema apelekwe kule motoni, ashikwe na malaika.
Atumbukizwe tu kwenye moto, atumbukizwe pap, kisha atolewe. Yusbaghu wahida, atatiwa tu mara moja kisha atolewe katika moto. Hajaketi motoni, ni kuwekwa na kutolewa. Kisha ataulizwa, ushawahi kustarehe kabisa wewe kuanzia uumbwa na Mwenyezi Mungu? Atamwambia Mwenyezi Mungu, la, sijawahi kustarehe mimi. Duniani alikuwa ni mtu wa starehe, duniani alikuwa ni mtu wa majumba, duniani alikuwa ana kila kitu, lakini namna adhabu atakavyoiona, ataulizwa ushawahi kuona kheri? Atasema sijawahi kuona kheri yoyote. Ataulizwa ushawahi kustarehe wewe? Atasema hata sijui maana ya starehe nini. Na duniani alikuwa ni tajiri. Yani ile kutiwa motoni pap na kutolewa kumemsahauzisha starehe zote alizowahi kuwa nazo duniani. Kisha Mtume asema ataletwa mtu ambaye hapa duniani hakuwahi kujua starehe nini, dhiki ya maisha, tabu, kero, akibanwa na huku amebanwa na huku, mpaka ameondoka duniani hana raha. Ukimuuliza duniani katika miaka 40, 50, 60 ulioishi umepata starehe gani? Akwambia mimi sijui starehe yote, maisha yangu yalikuwa ya dhiki. Mtume asema ataletwa mtu huyo ni mtu wa peponi, apelekwe kule peponi, akatiwe tu mara moja pap, kisha atolewe. Mtume alayhi salamu asema ataulizwa na Mwenyezi Mungu, wewe ushawahi kuona matatizo yoyote wewe? Yule bwana ataambia Mwenyezi Mungu, la, mimi sijui kama kuna matatizo. Hata duniani pia ulivyoishi, atasema la, duniani nimeishi mimi sijui kama kuna matatizo. Yani ile starehe aliyoiona peponi kiasi cha kuwekwa na kutolewa imemsahaulizisha matatizo yote ambayo duniani aliishi nayo. Hivi ndivyo namna, ndugu zangu Waislamu, pepo na moto zilivyoandawa. Moto adhabu zake ni nyingi kiasi cha kwamba utasahau starehe zote. Pepo starehe zake ni nyingi kiasi cha kwamba utasahau matatizo yote kulingamaniza na starehe utakazoziona ndani ya pepo. Na ndiyo maana, ndugu zangu Waislamu, kama kuna jambo maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakilifuatilia wakimuuliza Mtume ni masala ya pepo. Maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bidii yao yote ilikuwa ni pepo. Siku moja Mtume amejila na sahaba, sahaba ambaye Mtume, ya Rasulullah, hal fil jannati min khailin, kule peponi tukiingia kutakuwa na farasi? Kwa sababu mimi ni mpenzi wa farasi. Ni kama kumwambia Mtume kama hakuna farasi hakuna raha ya kuingia peponi, ya Rasulullah, kutakuwa na farasi peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule bwana, ikiwa Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi, fala tashau an tuhmala fiha ala farasin min yaqutatin hamraa yatiru bika fil jannati haythu shi'ta illa fa'alta. Mtume amwambia ikiwa utaingia peponi ukitaka kupanda farasi, Mwenyezi Mungu atakuletea farasi wa yakuti. Wacha wetu wa duniani, utaletewa farasi wa yakuti, tena farasi mwekundu. Ukimpanda yule farasi, Mwenyezi Mungu atampambawa, atakuwa akiruka na wewe kule peponi, yua kupeleka pale unapotaka wewe. Starehe za peponi. Bwana mwingine akamwambia Mtume safari nyingine, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hal fil jannati min ibilin, kule peponi kuna ngamia? Mimi ni mpenzi wa ngamia ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ikiwa utaingia peponi, yakun laka fiha mashtahat nafsuka wa ladhat ainuka, ikiwa utaingia basi peponi kuna kila kitu ambacho nafsi yako yatamani. Ukitamani ngamia utapata, tena si ngamia tu, waladhat ainuka, na ni ngamia ambaye ukimwangalia macho yako yafurahi namna alivyo mzuri ngamia kama yule. Sasa maswahaba ndiyo maswali waliokuwa wakimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu kila mmoja yuatamani kwenda peponi. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, kila starehe unayoifikiria hapa duniani kwamba peponi iko, Mwenyezi Mungu ameiandaa.
na utaipata kwa uzuri zaidi kuliko namna ilivyo hapa duniani. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapendekezeshea maswahaba, akiwasukuma, akiwaambia maneno ya kuwahimiza wafanye amali za kuwapeleka peponi. Mtume Muhammad alikuwa akiketi na masahaba wakati mwingine akiisifu pepo namna ilivyo, akiieleza pepo namna ilivyo, ili masahaba wapate himma ya kufanya amali mzuri mzuri zitakazowapeleka ndani ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja awaambia masahaba, ala hal mushammirin liljanna, enyi masahaba wangu, kuna mtu mwenye kujipiga masombo kwa ajili ya kwenda peponi? Kujipiga masombo manake ni kujifunga vizuri kwa ajili ya kwenda peponi. Kisha Mtume akawa awasifia, akawaambia, fa innal jannata la khatara laha hiya wa rabbil ka'bati nurun. Mtume akamwambia pepo haina mawazo, hakuna namna ya kuiwaza pepo. Mtume akamwambia pepo ni nur, nurun yatalala, ni nuru ambayo kwamba yameremeta meremeta. Wa raihanatun, na ni raihana wazuri ambalo kwamba lina harufu mzuri, tahtazu, linalotetemeka. Wa qasrun mashid, pepo ni palace, ni jumba ambalo kwamba limeangatishwa na Mwenyezi Mungu. Wa fakihatun kathiratun nadija, pepo ni matunda mengi yaliyoiva. Wa zawjatun hasna, pepo ni mke mzuri jamila. Wa hulalun kathiratun, pepo ni mapambo mengi. Fi maqamin abada, katika maisha ambayo kwamba ni ya milele. Mtume akawa yuwasifia akiwaambia, fi darin aliya salima bahia, nyumba yake itakuwa iko juu, imesalimika, ina mvuto ya nawiri. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nahnu almushammiruna laha ya Rasulullah, ikiwa pepo iko hivyo basi sisi tuko tayari kujipiga masombo, tujifunge vizuri kwa ajili ya kuitaka pepo. Mtume akamwambia semeni insha Allah. Masahaba wakasema insha Allah. Kisha Mtume akawaeleza mambo yatakayowapeleka peponi. Miongoni mwa mambo aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitaja jihadi kama namna tutakavyokuja kueleza katika masala yatakayofuatia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni ada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasifia maswahaba namna gani pepo iko, starehe gani ambazo kwamba ziko ndani ya pepo. Lengo la kuwasifia maswahaba ni kuwatia himma, kuwapa moyo ili wafanye bidii amali mzuri ambazo kwamba zitawaingiza ndani ya pepo. Lakini ndugu zangu, swali ni amali gani ambazo ni rahisi kumpeleka mtu peponi? Amal ambazo mwanadamu akifa hali ya kuwa amezifanya amali hizo zitampeleka peponi ni amali gani? Amali ni nyingi, lakini tutataja baadhi ya amal ambazo mwanadamu akishikana nazo ni rahisi kumpeleka peponi. Miongoni mwa amal kama tulivyosema ni aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hakuna kitu kitukufu kama kufa katika jihadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuruzuku kufa katika jihadi umefaulu. Kwa wakati huu ambao twaishi sisi, ndugu zangu, katika maisha tunayoyaishi, katika hali ambazo kwamba tunazo, katika utawala ambao tuko nao, utawala ambao si wa Kiislamu, hakuna jihadi. Lakini ndugu zangu, kitu ambacho ni muhimu leo tukiondoka tuondoke nacho, kila mmoja katika sisi, mtu mzima kwa kijana, atie nia kwamba leo hakuna jihadi kwa maisha tunayoishi, lakini lau Mwenyezi Mungu kesho atasimamisha jihadi ya kisheria ya kihakika, Na muahidi Mwenyezi Mungu nitapigana mpaka nife hali ya kuwa ni shahidi. Kila mmoja atie nia, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bilghazwi falyamut in shaa yahudiyan au nasraniyan. Mtume asema yoyote ambaye hakuwahi kupigana jihadi hata mara moja, hakuwahi kupigana jihadi, wala yuhaddith nafsahu bilghazwi, wala hata siku moja mtu hakuketi kufikiria wala kutamani mbona haiji jihadi na mimi nitapigana, hata siku moja hukuwaza. Mtume asema basi wakati wa kufa ukitaka kufa Yahudi, kufa Mkristo, shauri yako. Kwa hivyo kitakachotusalimisha ndugu zangu ni kwamba kila mmoja wetu atie nia na aweke mawazo, iwe nia ni ya ukweli kwamba lau Mwenyezi Mungu yuwaisimamisha jihadi, basi mbele katika watu watakaopigana mimi niko tayari kupigana jihadi, nife kwa ajili ya kutetea kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndugu zangu Waislamu, leo tutaka tuzungumze watu na namna walipigana jihadi, wallahi utashangaa namna watu walivyokuwa wakipenda jihadi. Wacha leo hakuna leo ndugu zangu, watu waishi shekhe, hata fikra za jihadi hakuna. Nakumbuka kisa cha yule Amr ibn al-Jamuh. Amr ibn al-Jamuh ni mtu mzima, haoni, ni mtu mzima na haoni. Wakati wa vita vya Uhud ana watoto wanne. Watoto wake amwambia, baba una nini? Mbona unchachawa lazima uende kwenye vita? Wewe huoni, utampiga vipi kafiri? Akamwambia watoto wake, mimi sende kupigana, mimi ndakufa tu hali ya kuwa ni shahidi. Ukawa na mvutano kati ya watoto, akamwambia babake huendi. Baba akaondoka akaenda kwa Mtume, nimekuja kukushtakia watoto wangu wanizuilia mimi kwenda kufa shahidi. Mtume amwambia, wewe kipofu. Mwenyezi Mungu asema vipofu, wenye vilema, wagonjwa, Mwenyezi Mungu asema amewapa udhuru. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, wacha na mimi niende niongeze hisabu tu tuonekane tuko wengi. Mtume alayhi salatu wasallam akamwangalia, akamwambia watoto wake, mwacheni ende akafe shahidi. Akaenda akauliwa shahidi. Alipozikwa, alizikwa yeye na Abdullah ibn Haram ibn Malhan, babake Jabir. Hawa walizikwa mahali pamoja, wote waliuliwa katika vita vya Uhud, wakazikwa mahali pamoja kwa sababu walikuwa marafiki. Mtume akasema kwa kuwa ni marafiki sana duniani, basi hata kuwazika wazikeni mahali pamoja. Baada ya miaka 46, baada ya miaka 46 limekwenda kufukuliwa kaburi lao kwa dhurufi fulani, na wakaonekana wote wawili bado ni wazima, vile vile walivyozikwa wako vile vile, na zile nguo zao za damu bado zina damu. Jihad, kipigana kwa nia, hakuna kitu kizuri ndugu zangu kama kuuliwa katika jihad. Mwenyezi Mungu inshallah asituondoe duniani mpaka alete jihadi ya kihakika na sisi tufe katika jihad insha Allah. Aljihadu fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza kwamba mtu akifa katika jihadi atakuwa ni shahidi. Mtume asema katika hadithi, tadammana Allahu liman kharaja fi sabilihi la yukhrijuhu illa jihadun fi sabili wa imanan bi wa tasdiqan bi rusuli fahuwa alayya dhaminun an udkhilahu aljanna. Mtume asema, Mwenyezi Mungu asema yoyote ambaye kwamba atatoka, Mwenyezi Mungu amedhamini kwa kila mtu ambaye kwamba atatoka yuenda katika jihadi, yuwaenda hana lengo jingine, lengo ni kupigana jihadi, lengo ni kumsadikisha Mwenyezi Mungu, lengo ni kukiangatisha kilma cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwamba yule mtu atamuingiza peponi, au akifa atamuingiza peponi, au atarejea nyumbani kwake Hali ya kuwa yuko salama, moja kati ya hayo mawili, atarejea hali ya kuwa amepata ghanima. Kisha Mtume akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa na Mola ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mamlaka yake, ma min kalmin yuklamu fi sabilillah, hakuna jeraha lolote ambalo mtu hulipata katika jihadi, illa jaa yauma alqiyamati kahaiatihi hina kulim, ila siku ya kiyama akifufuliwa mtu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu na lile jeraha lake liko vile vile kama siku alivyojeruhiwa. Mtume asema launuhu launu damin, lile jeraha rangi yake ni damu, warihuhu miskun, lakini harufu yake ni harufu mzuri ya miski. Kisha Mtume akasema, na lau sikuona uzito mimi nisingelituma kikosi kisha mimi nisende katika vita, kwa sababu ukisoma katika tarikhi vita ambavyo Mtume yeye mwenyewe alivihudhuria, yeye mwenyewe Mtume ametoka kuenda ni vita 27, na kuna vita takriban 40 na Mtume hakutoka, alikuwa akituma vikosi. Mtume asema, na lau sikuona uzito basi hata vile vita ambavyo natuma na watu pia ningelikuwa mimi mwenyewe nikitoka kuwafahamisha watu kuwa hakuna kitu muhimu kama jihadi. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, hili ni jambo la kwanza. Jihadi ni katika milango ambayo humfungulia mtu kwenda peponi. Jambo la pili katika amali ambazo mwanadamu akishikana nazo ni sababu yake yeye kwenda peponi ni asabru ala almasaibi waridha biqada'illah, kusubiri wakati wa matatizo na ukaridhika na uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuamulia, yale matatizo ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, ridhika nayo na ufanye subra katika matatizo yale. Huo ni mlango wa wewe kwenda peponi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, waona huku kusema sema huku kueleza eleza watu, mimi kadhaa, mimi nina matatizo fulani, mimi hali yangu ni fulani, mimi nyumbani kwangu, mimi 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 mimi. Hili ni jambo laondosha thawabu wakati wa matatizo. Muislamu mzuri ni yule ambaye ana matatizo 200 Sheikh, lakini ukimuona uso wake una furaha, yuwacheka, yuwakusalimia vizuri, ana bashasha. Matatizo ni yake, amepewa na Mwenyezi Mungu na yuwafanya subra katika matatizo yale. Huyu ndiye Muislamu ambaye siku ya Kiyama ataingia peponi. Ar-ridha biqada'illah. Na si kila mtu leo anayo sifa hii, kuridhika na uamuzi wa Mwenyezi Mungu kwako wewe. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, niwaulize ndugu zangu, hivi ukipata matatizo wewe ukitembea huko na kila umuonaye wamwambia, kuna mtu atakuondolea matatizo yako? Kuwa na matatizo, ukiingia nyumba hii mweleze matatizo yako, nenda msikiti ule eleza matatizo yako, nenda kwa yule mweleze matatizo yako. Mtu ukimsalimia salamu alaykum wa alaykum salam, hali yako ni hivyo hivyo tu. Siku hizi mambo magumu. Yani ile ukianza tu siku hizi mambo hatujui hata tumekosea wapi sisi. Ukiwaeleza watu watakusaidia nini? Lakini waonaje haya matatizo ambayo leo wayaona wewe, ukimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa wote ni viumbe vyako, hakuna mwenye kuniondolea dhiki zangu isipokuwa ni wewe. Wewe ndio mwenye uwezo wa kuondoa dhiki. Waonaje ukiitumia lugha hii, ukamwachia Mwenyezi Mungu yeye akufanyie lile ambalo kwamba lina maslahi na wewe? Ar-ridha biqada'illah wasabru ala almasaib, subiri katika matatizo, ridhika na uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ewe wafikiria utaingia peponi tu hivi hivi, Mungu hajakutikisa, hajakupa mitihani? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi, amekuja mwanamke anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina maradhi ya kifafa, na maradhi ya kifafa, ya mwombe Mwenyezi Mungu niombee dua, Mwenyezi Mungu haya maradhi aniondolee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chagua moja kati ya mawili. Mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu kifafa kitakuondokea hivi sasa, lakini siku ya kiyama mambo yako na pepo wewe mwenyewe.
Au keti na kifafa chako, ridhika na kifafa chako, siku ya kiyama uingie peponi. Yule mwanamke akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa mambo ya pepo niache na kifafa changu, sitaki nipoe, wacha niishi na kifafa lakini niende peponi. Lakini nina ombi moja ya Rasulullah, tatizo langu mimi kifafa kikinijia, hizi nguo hunipanda nikabakia uchi, watoto wadogo huniona, wanaume huniona. Nataka kifafa kikinijia ya Rasulullah, nguo ziwe zimeshikika, zisiondoke, nguo zangu zisifunguke mpaka kifafa kiniondoke. Mtume akainua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usimuondolee maradhi ya kifafa huyu, lakini kifafa chake kikija kimjie hali mzuri. Yule mwanamke kuanzia siku aliombewa na Mtume Muhammad, kifafa kikimjia huwa chamjia ndani ya swala, tena amesujudu. Kikimjia humjia ndani ya swala, tena amesujudu. Yani pale akisujudu kifafa kama kumjia humjia pale pale. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humjalia hukaa pale pale katika kusujudu, haanguki huku wala huku. Na nyinyi mwajua mtu akisujudu nguo zake huwa zimedhibitika vizuri, mpaka kifafa kikimuondokea yule mwanamke ndio ende akatawadhi aswali tena mpaka akaondoka duniani. Lakini angalia, aridha biqada'illah, ameridhika na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na nikizungumza hivi simaanishi ya kuwa mtu akiwa mgonjwa asiende hospitali, hasha wakalla. Kama ni mgonjwa nenda hospitali, kama ni mgonjwa tafuta dawa. Lakini katika jumla ya mambo yote ridhika na uamuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiridhika na uamuzi wake ndio sababu ya wewe kuingia peponi. Na ndio Mtume alayhi salam katika hadithi nyingine akasema, ma yazalu albala'u bilmu'mini fi jasadihi wa malihi hatta yalqa Allaha wama alayhi khati'a. Mwenyezi Mungu hukuletea matatizo katika mwili wako, mara mwili wako ni mgonjwa, mara mwili wako mpasuka, mara kumbe matatizo yale Mwenyezi Mungu yuwakusafisha, yuwakuosha. Mara Mwenyezi Mungu hukuleta matatizo katika mali yako, mara mali yako yameingiwa na moto, mara mali yako imeibiwa, mara mali yako imepata kitu fulani, mara umpata hasara kwa upande fulani. Wewe ukaona kwani kuna nini, labda ninamkosea Mungu. Kumbe Mwenyezi Mungu yuwakusafisha, lakini kusafishika kwako ni kupitia kwa mali yako. Mtume asema hatta yalqa Allaha wama alayhi khatia, mpaka mtu huyu siku ya kiyama yuenda mbele ya Mwenyezi Mungu na hana dhambi lolote, kwa sababu ashasafishwa kuanzia yuko duniani. Jambo lingine katika mambo ambayo ni milango ya kumpeleka mtu peponi ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha watu mambo mema na kuwakataza watu mambo maovu. Katika mambo ambayo humpeleka mtu peponi ni hizi ibada tunazozifanya za swala, swaumu, zaka, hija. Hii ni katika milango ya kumpeleka mtu peponi. Katika milango ya kumpeleka mtu peponi ni as-salatu bil-layl, swala za usiku. Swala za usiku ni katika milango ya kumpeleka mtu peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Sajda aliwasifu watu hawa. Zisomeni hizi aya mbili ndugu zangu, na ndio utaona kwamba wanaoswali swala za usiku Mwenyezi Mungu amewaandalia nini. Mwenyezi Mungu asema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ni watu ambao tatajafa junubuhum, hizi mbavu zao huepukana na vitanda vyao usiku. Maana yake kitanda kile kizuri kimetandikwa, mke yule wamuona, lakini umeacha kitanda, umeacha mke, umesimama na giza lako, wamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum, wakati ule wa usiku wamuomba Mwenyezi Mungu khawfan wa tamaa, na mchana wa mimma razaqnahum yunfiqun, watoa sadaka katika mchana. Malipo yao nini? Mwenyezi Mungu asema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi haijui kwamba watu hawa wanaoinuka usiku wakaswali, nafsi haijui Mwenyezi Mungu amewatayarishia nini Mambo ambayo kwamba yatatuliza nyoyo zao, macho yao yataridhika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni ibada chache sana katika ibada nyingi ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezieleza kwamba mtu akishikana nazo zitampeleka ndani ya pepo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, pepo ni nyumba ambayo kwamba kila mmoja yuitamani, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameieleza kwa hadithi nyingi. Mtume katika hadithi yasema, lau mtu ambaye yuko peponi hivi sasa, lau mtu huyo yale mapambo aliyovishwa, pambo moja tu litadhihiri hapa duniani, basi huu mwangaza wa jua na mwezi, Mtume asema ungelifichika, ikadhihiri mapambo ya huyo mtu ambaye amevishwa na ila hali yeye yuko peponi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu ameiumba pepo yeye mwenyewe, yale matunda ya peponi ameyaleta karibu. Na tutakuja kuzungumza kwamba mtu kule peponi akitamani kula matunda, yale matunda humfanyia nini mwanadamu mpaka mwanadamu akayala matunda kama yale. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kuiumba pepo kuweka starehe, Mwenyezi Mungu akasema, na hapa na utukufu wangu, katika hii nyumba hatoingia mtu bakhili kabisa, mtu ambaye ni mgumu hatoingia hii nyumba. Kwa hivyo ndugu zangu, ni nyumba ya starehe, na twamuomba Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na kwa masiku haya ambayo kwamba tuko, asitukoseshe nyumba hii kwa madhambi yetu. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia, kesho tutaendelea na masala ya pepo, tukimzungumza ni nani mtu wa kwanza atakayeingia peponi na ni nani mtu wa mwisho atakayeingia peponi. Ni nani mtu wa kwanza ambaye ataingia ndani ya pepo, lakini na ni nani mtu wa mwisho ambaye akiingia peponi baada yake hakuna mtu mwingine atakayeingia tena peponi. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe watu wa peponi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله.